Wewe unaongea
Tutaanza unity bana.
Wala haina shida. Eh bana, mambo vipi?
Ah, mambo fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Sadiki Mrisho.
Naona umekuja kutazama mtani wako. Unajua bwana, ikutanaga Azam na Yanga wenyewe wanasemaga Dar es Salaam Derby.
Kabisa.
Hii ni mechi ya Yanga dhidi ya Zalan. Ni kitu gani ambacho kimekuvuta kuja kwa Mkapa ile?
Mimi kitu kinachonivuta kuja kwa Mkapa hapa ni mechi za CAF. Sijaja kuiangalia Yanga wala sija kuangalia au kwa upinzani wowote. Mimi nimekuja kuangalia mechi za CAF. Sijaja kiushabiki, nimekuja kuangalia mpira. Yeah.
Unatarajia kuona mchezo wa aina gani leo?
Leo natarajia kuangalia mchezo mzuri sana. Natarajia kuangalia mchezo mzuri, lakini na imani mchezo utakuwa umeelema upande mmoja kwa sababu matokeo tushaangalia tayari. Yeah.
Kwa hiyo una uhakika kwamba Yanga anashinda au Zalan anakwenda kupata matokeo, kwa sababu umesema kwamba ni mchezo ambao utakuwa umeegemea upande mmoja. Wewe unadhani utakuwa umeegemea upande upi?
Mpira, yani mchezo utakuwa umeegemea upande wa Yanga, yani bila shaka. Kwa sababu tushaangalia ile timu ni dhaifu. Japo mpira ni matokeo matatu. Lakini hata kama ni matokeo matatu kwa mchezo wa leo, sidhani kabisa kama Zalan watatoka.
Watu wanasema kwamba unapokutana na mpinzani kwa mara ya kwanza, mara ya pili anaweza akarudi tofauti kabisa. Yaani kwamba akawa amebadilika na akawa ameusoma mchezo. Haupati wasiwasi kwamba inawezekana Zalan akawa amebadilika na amejua mapungufu ya Yanga yako wapi na strengths yake iko wapi?
Hata kama atakuwa amegundua mapungufu ya Yanga, sio kwa kupindua matokeo ya goli 4. Yaani si kwa kupindua matokeo ya goli 4. Watajitahidi labda kupata goli moja, goli mbili, hapo watakuwa wamejitahidi. Lakini sio kwa kupindua matokeo ya goli 4.
Kwa hiyo inawezekana pia leo Yanga akapoteza.
Ni mchezo, anaweza akapoteza. Anaweza akapoteza.
Asante sana bana. Lakini pembeni pia tupo na mtu ambaye shughuli yake ndo inamuhusu, yani yeye ndo mlengo hasa leo. Atajitambulisha anaitwa nani? Brother, mambo vipi?
Eh bana, poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Weboye.
Umekuja na unaonekana una furaha kabisa.
Kabisa.
Bila shaka unategemea ushindi. Leo Yanga anapata goli ngapi?
Ndio ninachokitegemea. Magoli siwezi kutabiri kwa sababu mimi sio nabii. Unajua. Ila kimsingi tu mimi timu yangu naiamini, iko bora, iko imara, kila idara iko vizuri. Ewa, nategemea mchezo mzuri kutoka kwenye timu yangu na naielewa vizuri timu yangu. Sina wasiwasi nayo.
Kwa namna ambavyo mchezo unauangalia, saa 1 wana Yanga wategemee mchezo wa aina gani?
Wana Yanga nachoambia kwamba mchezo ni mzuri. Timu yetu sisi tunaiamini iko vizuri na imani itafanya vizuri kutokana na performance yake ya mchezo na mpinzani tuliokuwa naye. Ingawa mpira una matokeo ya aina tatu, lakini tunacho nani tulichojiwekea. Unaona, bima tunayo. Bima tunayo kwamba tushapata goli zetu 4. Hata kama tutafungwa labda goli moja, goli mbili, bado haiwasaidii. Lakini sina imani kwamba ile timu inaweza kanifunga. Umeona, kutokana na jinsi nilivyoiona na mimi jinsi nilivyo. Kiufupi yani Yanga iko vizuri kwa msimu huu, misimu yote miwili iko vizuri sana. Timu ambayo itanisumbua sijaona bado. Labda kwa huko mbeleni.
Mechi iliyopita Mayele alitetema kwa kuwapa furaha wana Yanga akipachika bao 3 kimiani. Leo atatetema tena au unaona nafasi yake ipo wapi leo hii?
Kama kawaida yake ile namba 9 iliyokamilika ile. Yaani ile namba 9 yenyewe. Tetema kawaida. Mipasi kama yote Faisali pale. Wapo watu wengi tu wa kumpa pasi za kufunga yule Mayele. Msimu wa mwaka jana ulioisha alikuwa achukue kiatu bora, lakini kutokana na mambo za hapa na pale haikuwezekana. Lakini naamini msimu huu lazima atachukua. Kutokana na watu waliokuwa nao pale, mipira wanapata mizuri, wanamlisha mipira vizuri, anapata nani zote, nafasi kama zote. Kwa hiyo na imani yuko vizuri tu, msimu huu lazima atachukua.
Unapewa nafasi sasa ya kutamba, uongee na shabiki wa Zalan ambaye sasa hivi atakuwa anakuangalia. Unatamba vipi na unamwambia kwamba leo Yanga inaweza ikapata ushindi wa goli ngapi?
Leo naoga nyingi leo. Leo anaogelea zote. Yaani sababu mechi iliyoisha kidogo kipindi cha kwanza watu wamekosa magoli kwa wingi, na imani mwalimu atakuwa ameenda kule amelifanyia kazi ile swala. Kwa hiyo leo kila nafasi inayopatikana ni goli. Kila nafasi inayopatikana ni goli. Umeona? Kwa hiyo cha kuniambia mpinzani wa Zalan, si mshabiki wa Zalan, kwamba aje anitambie mimi, hana, atanitambia nini? Wakati mimi nishamfunga goli zangu 4, ananitambia nini? Hana cha kunitambia.